Na tunafahamu kuwa mkoa wetu una rasilimali nyingi za madini na utajiri mkubwa, lakini kusema tu tunao utajiri mkubwa peke yake haitoshi. Kwa hiyo tunachohitaji ni madini haya au rasilimali hizi zianze kuvunwa na zitoe manufaa tarajiwa kwa maana ya mapato kwa wananchi. Lakini mimi najua kwenye kila mgodi kukiwa na uzalishaji na hizo operations kazi zinaendelea, manake hata na wananchi wanakuwa na shughuli zao wanazozifanya hata nje ya mgodi. Maana mgodi unazaa shughuli zingine za kijamii. Wafanyakazi watakuwepo, watahitaji vyakula, watahitaji huduma mbalimbali pamoja na hata usaidizi wa kufanya ule mgodi uendeshwe. Kwa hiyo ndio maana tunatamani sana, sana mgodi wa Kiwira ulioko wilaya ya Ileje uanze kufanya kazi. Tumekuwa na hadithi nayo muda mrefu, lakini na hata na mimi nilipotembelea pale niliona hiyo fursa kubwa ambayo ni kama vile tumefunika hii rasilimali, imefunikwa ifanye kazi. Kwa hiyo nimetamani leo, nimefurahi kuwa wajumbe wa bodi ya STAMICO wamekuja. Mara mwisho nilivyoenda mimi hatukuweza kukutana nao, pamoja na kulikuwa na kazi nyingine walikuwa nazo, lakini nilipiga kelele ya hiyo kwa tunataka tusikie hivi STAMICO mnatuambiaje hii mradi huu uendelee kulala tu hapa wakati sisi tunaona kabisa kazi yake kubwa inatakiwa ifanyike na rasilimali hii ni kubwa. Tumeona milima hii ilivyo ni kubwa, na tunaambiwa uwepo wa makaa ya mawe ni mengi. Songwe tumebahatika makaa ya mawe tunayo mengi ya kutosha kwenye wilaya tatu. Tunayo wilaya hiyo ya Ileje ambayo ina Kiwira, lakini tuna wilaya ya Mbozi ambayo hapa Magamba wanayo, na wilaya ya Songwe yenye Namkukwe, kijiji cha Namkukwe na chenye. Na hiyo migodi yote hiyo ina watu ambao tayari kama Magamba tayari wanazalisha na wao wanauza makaa mawe yenyewe kwenye viwanda vyetu vikubwa hivi vinavyofanya vya cement na vinginevyo. Lakini Kibo Mining ambao ndio wako kwenye hatua za mwisho za kupata leseni ya kwanza, wanasubiri leseni, certificate, cheti kutoka NEMC, alafu baadaye ndio waendelee na process ya kupata leseni ya kuchimba, na wao wanataka kuzalisha umeme megawati 200. Lakini tunaona huu utajiri wa makaa mawe unaweza kwa kweli ukatubadilishia hali ya uchumi ndani ya mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla.